Yaani sieleweki eleweki.
Umeenda kwa mganga
Watoto walinipeleka
lini?
kwenda nyuma.
Naona wametengeneza mdoli. Huu ni mdoli.
Eh, ndio.
Unaelewa? Huu ni mdoli.
Eh,
Una jina la kinyumbani unaitwa. Unanielewa?
eh,
Wameenda wakatengeneza mdoli. Na huu mdoli ni kama wameweka jiwe kubwa kifuani.
eh,
Unanielewa?
eh,
Lakini umepewa jina lako. Yaani umepewa jina lako kabisa kwamba aliyelaliwa kiafya ni wewe. Unanielewa?
eh, mimi.
Aliyelaliwa kiafya ni wewe. Wakati ninaombea watu hapa, ninakuona pale na kuona umelala na umewekewa kitu kama jiwe na kwenye eneo la afya, ili mwisho wa siku walichokukusudia wao hawajakusudia mazuri juu yako, wamekusudia mabaya juu yako.
Eh, ndio.
Unanielewa?
Ni kweli.
Naye mabaya ambao wameyakusudia ni ya kukumaliza kwa kutumia mlango huo huo wa afya.
Mm,
Unanielewa? Na ni kama hapo ulipo, ni kama uko njia panda, hata uelewi uelekee wapi. Kwa sababu kama ni fedha umeshatumia, kama ni namna zote kwa ajili ya kujitoa mahali ulipo umeshatumia.
ni kweli.
Unajua kwa nini hauponi? Hauponi kwa sababu ugonjwa ulionao sio ugonjwa. Unanielewa? Leo Mungu wangu anakurudishia afya yako. Na hii afya unayorudishiwa hautakaa muda kutoka hivi sasa, utapona kabisa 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 kabisa, na mwili wako utaanza kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, Maimuna Subiani Sharifu Goigoi Boimanda Anzura Popobawa, uliagizwa kuingia katikati ya mwili huu kwa kukamata kiuno, kukamata miguu, kukamata mabega, kukamata mfumo, kwa kuleta mfumo wa tezi dume. Ninabomoa hiyo madhabahu na kuiangusha. Mene mene tekeli na pereshi. Pokea uzima in Jesus name. Kurudisha nafasi kama mwanamke.
Amen.
Umeomba sana, umelia sana kwa sababu ya familia. Mungu wangu anaenda kukurudisha kwenye nafasi kama mwanamke.
Amen.
Pale nilikofichwa, pale nilikofichwa, leo kanitoe, leo kanitoe, leo kanitoe, leo kanitoe. Wewe adui, wewe adui, wewe adui, wewe adui, maisha yangu hayana uhalali kwako, maisha yangu hayana uhalali kwako. Niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka. Maisha yangu, maisha yangu hayakuhusu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu.